Usingetoka tu pale, uchumi hujaujengeneza, unaanza kuzungumzia kupandisha mishahara. Ilikuwa ni kujenga uchumi kwanza, uchumi ukaimarika. Ninyi wenyewe ni mashahidi, Wanakorogwe na Wanatanga, kwamba tulikuwa kwenye uchumi wa nchi maskini, sasa ni uchumi wa nchi, uchumi wa kati. Tumefikia hapo kwa sababu ya mipango madhubuti iliyowekwa na serikali chini ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana jana nimezungumza na leo narudia kwenye sekta ya wafanyakazi, kwa sababu uchumi umeimarika, mapato yamekuwa mazuri na miundombinu mingine yote tumeimaliza, afya, mabarabara tunaendelea kutengeneza, maji tunaendelea kutengeneza, elimu bure tunaendelea kutoa. Sasa katika kipindi cha miaka 5 itakuwa kazi pia ya kuboresha masilahi ya wafanyakazi wa Tanzania. Unaanza uchumi kwanza, ndipo utapandisha mishahara. Huwezi ukapandisha mishahara wakati huna hela ya kupandisha mishahara. Hawa wanaozungumza ya kuzungumza hawajawahi kutawala. Wengine hata vyama vyao wameshindwa kujenga hata ofisi tu ya chama chao. Kuzungumza saa nyingine ni rahisi sana kuliko vitendo. Mheshimiwa January Makamba ameeleza hapa umuhimu wa chama kinachoaminika, jinsi Chama cha Mapinduzi kilivyoaminika. Wasione vyaelea vyaundwa, hata kukaa tu kwa amani. Watu mnakaa kwa amani, raha, mstarehe, makabila yote, dini zote. Tanzania tuna makabila zaidi ya 121. Watu mnakaa kwa amani, kwa upendo. Hicho nacho ni kitu kikubwa sana katika taifa. Kwa hiyo ninawaomba sana Wanakorogwe, Wanatanga, mkiamini Chama cha Mapinduzi,